Na imetengenezwa kwa sababu nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Bilioni 1.3 imetumika kwa hii barabara. Tunaelewana? Hiyo barabara ingine mumeniuliza, nitapangia. Hiyo ya Ulugi Bridge nitapangia. Ile ya Kamasengere nitapangia. Tunaelewana? Sikizeni ndugu zangu watu wa Rusinga. Hata wakati huo tulikuja 2024 hatukukuwa na serikali ya broad based. Ni kweli ama si kweli? Lakini tayari tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tunataka kutembea safari moja, tunataka kutengeneza siasa ya undugu na urafiki, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi. Kenya tuunganishe iwe Kenya moja. Lakini mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikubaliana ya kwamba tutengeneze serikali ya broad based, serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi. Ndio mimi nawaambia watu wa Rusinga, nawaambia watu wa Homa Bay, ile siasa ya zamani ambayo sehemu hii ilibaguliwa, hii sehemu ya Rusinga na Homa Bay, juu na chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hamutabaguliwa tena. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Rusinga, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Rusinga hoye! Homa Bay hoye! Ndio sababu mimi nasimama hapa Rusinga, hapa Homa Bay with a lot of pride kwamba ile maendeleo yote inaendelea Kenya pia inaendelea hapa Homa Bay. Nyie mnanielewa? Soko ambayo tunajenga katika taifa la Kenya hapa Homa Bay tunajenga soko 11 saa hizi. Nimeketi chini na wabunge wenu na viongozi wenu wakiongozwa na Gladys Wanga, tumesema tuongeze masoko mpaka ifike 18. Nyinyi mnanielewa? Tujenge soko 18 hapa Homa Bay, tujenge manyumba 8,000 hapa Homa Bay, tuweke pesa ya serikali shilingi bilioni 17 kwa program ya housing hapa hapa Homa Bay. Hapa kwenu kuna mahali inaitwa Magunga ama inaitwa nini? Inaitwa nini? Mugunga. Hiyo Magunga tunaweka shilingi bilioni 1 Magunga kujenga affordable housing ya watu wa Magunga. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Soko 18 tujajenga, manyumba 8,000 tunajenga. Pia tumesema ya kwamba hostels ya vijana wetu, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa Technical and Training College, vijana 6,000 hapa Homa Bay tunawajengea hostel na tumeweka pesa 3 billion shillings ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii barabara, mbali na hii tumemaliza, tunajenga barabara zingine kilomita 300 hapa Homa Bay. Tumeweka pesa bilioni 6. Mimi nimetoka barabara ya Adiedo kule juu kwenda Karabor, sinaelewana? Tunajenga barabara ya Sindo kwenda Mbita, tunajenga barabara. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge barabara hapa Homa Bay, tubadilishe maisha ya watu Homa Bay. I promise you, the great people of Homa Bay, you will never Again be left behind. We are marching together, walking shoulder to shoulder as a people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya. Mnanielewa? Mnasema tuendelee? Tuendelee. Pia nimesema ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, hapa Homa Bay tumetoa pesa ya serikali 2.4 billion kuunganisha wananchi 26,000 kwa mambo ya stima. Tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, kwa sababu nyinyi watu wa Homa Bay muliniambia ya kwamba hapa Homa Bay mnahitaji affirmative action ya mambo ya kuunganisha kwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio nimeambia huyu rafiki yangu Opiyo Wandayi, nimeambia Opiyo Wandayi, hii sehemu watu wa Rusinga hoye, nimeambia huyu Opiyo Wandayi, hii sehemu ya Homa Bay ilibaguliwa, iliwachwa nyuma, walikuwa na ubaguzi. Ndio nimeambia huyu waziri wangu Tigimi Tigiwiyi atumie akili ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tujenge hii Homa Bay, tuendelee. Pia mimi nimesema hii bahari tulipatiwa na Mungu, ni kweli ama si kweli? Hii bahari ya Lake Victoria tulipatiwa na Mungu, na Mungu anajua ni kwa sababu gani tulipatiwa hii bahari. And we want to use the blue economy resources in this Lake Victoria to benefit the people of Homa Bay, to benefit the people of Migori and Siaya and Kisumu and Busia. And that is why we are investing 9.5 billion shillings in matters blue economy in the 5 counties of Lake Victoria. Here in Homa Bay, nataka munisikize vizuri. Hapa Homa Bay tunajenga fish landing sites 3. Tayari tumeweka pesa milioni 450 na contractor niko naye ya kujenga hizo fish landing sites hapa Homa Bay. Kule Mainuga tunajenga fish landing site. Wakula tunajenga fish landing site. Na landing site ingine iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tunakubaliana, tunatembea pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba wavuvi saa zingine ikitokea ajali baharini tunapoteza wavuvi wengi, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu tumesema hapa Homa Bay tunajenga rescue center, tunaweka milioni 250, ndio ikitokea ajali kule baharini we have a rescue center to make sure that our fishermen don't lose their lives whenever there are accidents in the lake. Tunaelewana? Vile vile tumenunua boat mpya ya milioni 70, rescue boat, ndio ikitokea ajali kule baharini tuwe na boat inaweza kwenda kuwaokoa wale wavuvi wetu, so that we don't lose lives and instead we use the resources of this Lake Victoria to benefit the people of this region so that we can have fish as a means of food security, and we can also increase agro-processing, fish processing, so that we can also generate value out of the fish that we get from this Lake Victoria. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori mnasema tuendelee, si namna hiyo? Tujenge hii Migori, tujenge hii Homa Bay. Pia hii airport yenu hapa, tunaelewana? Muliniambia tupanue hii airport. Tumeweka pesa, tunaongeza runway. Tumeweka pesa ya kujenga apron. Tumeweka pesa ya kujenga terminal building, ndio tuhakikishe airport ya Homa Bay ifanye kazi kama any other national airport in the Republic of Kenya. Ndio safari ya kutoka hapa, safari ya watalii, safari ya waegezaji, safari ya wafanyabiashara, na safari ya wananchi ya hapa iwe rahisi wakati mnatumia airport yenu hapa Homa Bay. Kwa hivyo watu wa Homa Bay, mimi nawauliza kwa unyenyekevu bwana, nasema tufanye kazi pamoja. Homa Bay hoye! Rusinga hoye! Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tujenge hostels, tuweke fish landing site, tuweke rescue center, tujenge, tulete port ya kuokoa wavuvi wetu. Munasema tujenge Homa Bay. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Mimi pia nimeambiwa na mjumbe wenu, si ndio? Huyu Millie Mabona ameniambia hapa mnahitaji technical training college ingine, si ni kweli? Na nimekubaliana na huyu mrembo wenu kwamba ataweka milioni 30, mimi nitamuongezea milioni 30 na tutafute equipment, vijana wa hapa wawe na technical training college, muweze kwenda kupata ujuzi, mujisaidie na mtusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Homa Bay hoye! Hapa Rusinga hoye! Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, msikuwe na wasiwasi. Wale watu wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawawezi kupata nafasi katika taifa letu la Kenya. Si mnajua ule mtu wa pepo chafu, ule mtu wa shares, ule mtu wa ukabila, ule mtu mwenye chuki mingi, mwenye hana track record yeyote, alikuwa one term MP, huko bunge hakuchangia debate yoyote, huko bunge hakuna motion yoyote alilete, huko bunge hakuna bill yoyote alilete. Kazi yake ni ukabila na mitego na chuki. Huyo jamaa tunamwambia you have no space in the Republic of Kenya. You will lead nothing, you will lead nobody and you will lead nowhere. Sijui kama tunaelewana jameni. Akwende asikwende, apotee asipotee. Sasa unajua ati wameungana, ati wametengeneza kitu inaitwa alternative nothing. Nyinyi mmesikia hiyo? Ati wametengeneza kitu inaitwa alternative nothing. Wale watu wa opposition, wale opposition ambayo haijulikani ina oppose kitu gani. A good for nothing opposition, an alternative nothing, people without an agenda, people without a plan, people without a vision, people without an agenda, people without a program. Ati wanasema watashindana na broad based. Nyinyi mkiona wale jamaa wa alternative nothing wanaweza kushindana na broad based? Wale watu wa alternative nothing wanaweza kushindana na broad based? Watu ambao hawana agenda wanaweza kushindana na sisi? Mimi nishawapatia ilani, kwa sababu mmeshindwa kuwa na mpango, hamuna sera, hamuna agenda, hamuna program yoyote, maono pia hamuna. Ati shida yao mingi ni hasira na chuki na wivu against William Ruto. Mimi nawaambia, I'm ready for you gentlemen. I am ready for you. Nitawamalizia asubuhi na mapema hawa watu bure kabisa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Si wao ndio walisema ati ajenda yao ni William Ruto? Si walisema? Si walisema hawana ajenda? Wakasema hawana plan, wakasema hawana sera. Ati shida yao, ajenda yao, program yao, vision yao ni William Ruto. Sasa juzi nimewaeleza maneno kidogo, wakaanza kupiga nduru. Mimi nawaambia mambo bado, mambo bado, mutakipata. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mimi nawauliza watu wa Rusinga, wale watu the good for nothing opposition, the alternative nothing, wanaweza kushindana na broad base?
Wanaweza kushindana na sisi? Watu ambao hawana agenda wanaweza kushindana na sisi? Watu ambao hawana plan, hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, ati wanaweza kushindana na sisi? Sisi tunawaambia don't waste your time. Ama namna gani? We are ready for you. Ama mnasemaje watu wa Rusinga? Rusinga hoye! Rusinga hoye! Kwa hivyo mnasemaje watu wa Rusinga? Ati Rusinga mnasemaje? Ati Rusinga mnasemaje? Ati Rusinga mnasomaje? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Hebu nione tutam ya hapa Rusinga, nione tutam. Aya, niko hapa na dada yetu Gladys Nyasuna Atieno Wanga, governor wa kaunti ya Homa.
Lololo. Rusinga mau. Ane gi bad jomorwako president marwa dala ka. Wa kare un jo Rusinga ok ngeru. Owachnu mana ni rais rao. Tuwuok oko machalo kama. Urwake koso ok urwake? Uwere koso ok uwere? Ber koso ok ber? Your Excellency, leo ni siku ya kihistoria. Hii barabara tumehangaika nayo miaka na miaka. Umeona pale kwa picha vile hii barabara ilikuwa inakaa. Wamama walikuwa wanasumbuka, bodaboda walikuwa wanasumbuka, lakini leo ni nywe mpaka round yote. Your Excellency, asante sana. In August 2024, vile tulikuja hapa kwa hii roundabout, kuna wengi walisema ati tumekuja tu kufanya uongo, kufanya PR, ati hii barabara itatengenezeka. Lakini leo ni leo, asemaye kesho ni nani? This Rusinga Island is now ready to become the resort city that it is supposed to be. Sasa ni kutembea, tutafute investors, tujenge mahoteli all round, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi hapa Rusinga. This is going to be the next big thing in the Republic of Kenya as far as tourism is concerned. Your Excellency, hata sisi vile ulifanya ile ya round, sisi kama county pile tumeunganisha ile ya Old Town ambayo imepita hapo chini, tukaweka lami mpaka hapo nje. Ber koso ok ber. Your Excellency, for us the people of Suba North and the people of the lake, saa hii tuko na ferry inajengwa pale Kisumu Shipyard. Within 6-7 months tutakuwa na public ferry for the first time in the history of this republic, coming from Luanda Kotieno all the way to Mfangano. And Your Excellency, you have also committed that you are going to do the pier here, the pier here in Mbita and the pier there in Mfangano. Ber koso ok ber. Your Excellency, ile maneno ambayo inasumbua kidogo ni ile ambayo Dr. Oburu alisema iko Kisumu. Tunajua the President Museveni is your great friend. Tafadhali hii mambo ya kushikwa kwa wavuvi huko ndani ya lake atumalizie hiyo maneno iishe. Your Excellency, nikimalizia, kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM, mimi nataka kusema hapa, vile tumetembea kwa hii mwendo ya broad based na vile tumeona maendeleo ikiingia sehemu ambazo hazikifikiriwa kuwa Kenya, na saa hii maendeleo inakuja. We are not prepared. We are not prepared to go back to an opposition that is visionless, rudderless, agendaless, Na sisi haturudi opposition. Hiyo maneno hatuko huko. Na ule jamaa pale aliongea mambo ya shares. Na ubaya zaidi, anachukua wasichana wadogo, anawatia mimba, alafu anawaua. Ashindwe ama asishindwe? Jothurwa, jothurwa, Rusinga hoye! Apenjou, nyaka ne Kenya yudo uhuru, ere president moselimou mang'eny mohingo president mamoko? Apenjou, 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 nyaka ne Kenya yudo uhuru, ere president mosekelo maendeleo thurwa ka mohingo presidents gi duto te? To koro ng'ama lich kama, ng'ama ber kama, wawacho ne nang'o? Pok aneno nikech ing'e ni jomriambo ka be ng'iyo. We apenju kendo, ng'ama lich machalo kama, wawacho ne nang'o? Jorusinga uwacho nang'o? Jorusinga uwacho nang'o? Tapenjou, an be an Odiso masewuotho kodu motegno ni. Odiso to uwacho ne nang'o? Odiso! Odiso! Nyasaye ogwedhu, oritu kendo umu ndalo te.
Ah! Josuba untie! Josuba uil! Josuba uchiek! Amilo bende chiek! Ah! Josuba, Your Excellency the President, all protocol observed. Your Excellency, let me just say something in Kisuba, then I get back to you. Jothurwa be ayudo nu joma riek. Nanyisou ni jogi kochung' to ugonegi sigalagala, gigo donjo koso ok donji? Donjo koso ok donji? Yienauru, first of all, Your Excellency, I just want to say that I think because you are cooperating with the people of this area, you've learned some of our ukora. Because even before I spoke the things that these people asked me to say, umesema yote. Owacho gi koso ok owacho? Koro adwa medo mana matin. Your Excellency, there's just one or two that we didn't maybe say yesterday or just for emphasis. Rusinga Island, you said about the college. And the college you are talking about is Rusinga, not Rusinga, Tom Mboya TTI in Kamasengre in Rusinga Island. Ema President owacho noketonwa milion 30. Wawacho nang'o? Your Excellency, we don't only have Rusinga here. We have people here from Kasgunga. We have people here from Gembe. We have people here from Lambwe. We have people here from Mfangano. Mfangano have told me to say thank you because they know money has been put on the ring road. So we are just waiting. Lambwe has said they are happy money has been put on two roads. Lakini wanaomba sana if we can hasten Loliondo Samunyi Road, which is the Lake Victoria Ring Road. Awacho koso ok awacho? And then Kasgunga here wamesema sasa tuko na KMTC na tuko na TTI pia. The students were here. Students bado mko hapa ama mmetoka? They are here, President. It's because they've come forward, you do not see their placard. Lakini in their placard, they had hostel na bus. I know I didn't ask you yesterday, but hao wameuliza peke yao. So as a servant, I only do what they have told me to do. And then the Rusinga people and the people of Suba North have also requested that in some constituencies, they see the wards Are also sub-counties. So they are requesting that Rusinga also be a sub-county and Rusinga East be subdivided. Awacho koso ok awacho? They are also saying Kasgunga be sub-county. All the wards wanauliza ziwe sub-county. Jothurwa koro kamit kamano to koro achaka medo koso aketho. Your Excellency, they've only requested that the last time you came here, a lot of people told me that he lies. Even when I went around the other day, I was showing this on Facebook. Then they were telling me ni AI. So I'm requesting them, they come and see hii si ni AI. This is a real road. Jothurwa mandara mara dieri koso ka dieri. So Your Excellency, I've been requested to ask you that next time, they are requesting that next time, we want you to come to the mainland as well. Awacho akwayo koso ok akwayo? Dongo biye Kasgunga kata Gembe kata Lambwe. Mondo gimbe giwinj asuch my voice. Mondo gimbe, can I have some water, please? Gimbe giyude some water. Donge umbe, thank you. Omera amodho pi president, amba ng'e yudo style mamodhogo pi president. Amilo riek koso ok riek? Awachi, Olugi president osewacho. Mogik jothurwa. Kwatieko, anyiso president chien ka ni an Amilo gesa gesa. An nyar Adwen sura gi wes. Satan ema kwala seche moko. Omiyo amielo dugi dugi. To eto waketo ne wende Nyasaye. But walamo ne president. Nikech Muma be wacho maler ni ng'ama guonyi, ng'ama guonyi. Erokamano.
Aya, aya, mosauru kama. Your Excellency, hapa Rusinga ndio pahali mama yangu anatoka. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Kane untie. Tobe urwako wa. Tobe urwako President. Your Excellency, mine is just to thank you. Sababu kila kitu tumekuomba umetupatia. Last year or 2 years ago, when you came to commission this road, it was completed in record time. Today we have asked you for the Kamasengre Ring Road, umetupatia. We have asked you for the extension that goes to Ulugi to Kanea, you have given us. We have asked you for a TTI, umetupatia. Tumeuliza Lake Victoria Ring Road, umetupatia. Tuliuliza Mbadi, ukampatia pesa. Kila kitu tumekuomba umetupatia. Kwa hivyo sisi tunafanya nini kwa president? Sisi tunafanya nini kwa president? Kamit titimo nade? Kamit titimo nade? Ero uru kamano.
Haya, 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 haya. Suba oye! Mbita oye! Rusinga oye! Mheshimiwa Rais, I just have one word to say because mvua inakuja na tutaki inyeshe kabla hujaenda Kisumu. I have only one thing to say. You have told me very well to tiyo gi wiya. Nitatumia akili yangu nifanye vile amesema. Ya pili, ninataka nishukuru umekubali pia Mfangano ikuwe na ring road, na hiyo tutafanya. Ya mwisho, hii barabara ya kutoka Mbita kuenda Sindo mpaka Sori, lazima mimi na Chirchir tukae chini tulete contractor mwingine aanze from Mbita ikienda Sindo, sababu hiyo contractor anachelewa. Si namna gani?
Si namna hiyo? Jothurwa, atieko kawacho niya, kitemo nyako, idwa mako gosiep, otamore. Kiny iteme, otamore. Juma manyien, otamore. Dwe manyien isere, otamore. Higa manyien, odagi. Donge iweye, imanyo moro marach, iluoko, iwiro mo, bedo maber, chuo ohero. Ok kamano. Koro, alo, ne watemo joka 1963 otamore, 1992 otamore, 2002 Raila owacho Kibaki tosha otamore, 2013 otamore, 2017 otamore, 2022 otamore. Waweyo koso ok wawe? Wabiro ka koso ok wabi? Ero uru kamano, Nyasaye matel.
Homa Bay oye! Rusinga oye! Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, mimi nataka kusema sisi kama watu wa Homa Bay, sisi hatukubaki peke yetu. Baba alituacha mikononi mwako. Ni asante sana kwa kutembelea, kuleta huduma na tuendelee na kazi. Mungu akubariki, wekea wakina mama sasa pia wandai tai kuwe kwa masoko zote kwa jina la Yesu.
Rusinga oye! Rusinga oye! Mheshimiwa Rais, hey, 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 hey. Jorusinga, mumejitokeza kwa wengi namna hii. Wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto ni two term? Nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo imefanyika hapa Rusinga, kazi kubwa sana inafanyika pia huko Migori, inafanyika Kisumu na inafanyika Siaya. Tumegundua ya kwamba wale watu wa mashares, yule mtu ya mtego na yule mtu ambaye anabagua wa Kenya, ndio alikuwa na gawa wa Kenya, walikuwa wanapinga maendeleo isiende pali pengine. Mnasema shetani, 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 shetani. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, 2027 serikali itatengenezwa ya broad based ambaye chama chetu cha ODM itakuwa ndani yake. Wangapi wanasema tuende namna hiyo? Wangapi wanasema tuende namna hiyo? Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Homa Bay wameshaamua. Jo Rusinga uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Asanteni sana.
Jorusinga untie, fuanauru kama untiere kamano. Jorusinga wan jo Migori, waduoko Ruto two terms nikech gik moko ariyo. Waduoke nikech tich motimo maber machal gi mar Rusinga ka. Ruto tiyo kose ok ti? Mogik, wan waduoke nikech Ruto ni en nyakwar Sinakuru, Kukulubanga, Madog Nam, en nyakwar Odongo. Wan kaka jo Migori, wan nyikwa Opiyo Pok Boni, ma wuod Sinakuru, ma Kukulubanga, Madog Nam. Ruto marwa koso ok marwa? Ong'atwa koso ok en ng'atwa? Mad Nyasaye gwedhu.
Jorusinga untie! Rusinga oye! An weche mang'eny aongo go kaka ne president owacho, adwa tiyo gi wiya e weche mar stima ma kaendi.
Jadi moyie ne wake sitima. Jadi moyie, erokamano ahinya. Thank you very much. Very good.
Aya, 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 aya. Vijana oye! Kawacho ni yudhe yudhe, tuwacho ni chude chude. Kawacho ni chude chude, tuwacho ni yudhe yudhe. Sawa sawa. Yudhe yudhe. Chude chude. Yudhe yudhe. Chude chude. An awacho ni jodo matindo. Rais okwano projects ka mang'eny. Okwano ndara. Ndara no kobiro en tich ne joma tindo. Okwano wach mar stima kobiro en tich ne joma tindo. Kaeto mwakwano go eko te, uwinjo niya, jomoko nyisowa ni wadog e ndara, waring e ndara, wawe tijego. Nyalore? Be nyalore? Be nyalore? Wachung'uru gi rais 2027 wakel power e piny Luo Nyanza. Ero uru kamano ahinya.
Homa Bay oye! Ere joma oyie ne waduoko Ker Ruto jo tutam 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 tutam. Tumeamua kama watu wa ODM kwamba kwa kauli moja tutabaki kwa broad-based government na candidate wetu next election ni William Samoei. Wapi watu wa tutam?
Aya, Jona muntie, Jona muntie. Your Excellency, labda hujui, my great grandfathers walitoka hii pande. Donge winjo katiyo matek kocha. Adhi adhiya mbele koso kik adhi? Ji adi wan jo Migori waseyie ni wamiyo Rais William Ruto two term, donge? Kaka timore Migori, Homa Bay ka e kaka timore Migori. Uwacho ne rais nang'o? Uwacho ne nang'o? Asanteni sana, Nyasaye obed kodu.
Ero, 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 ero. An adwa wacho kama jothurwa. Kik iting' badi ni tutam, tionge kura, tionge ID, donge? Gimokwongo en kawo kura kendo kawo ID mondo waduok jatelo William Samoei Ruto e kom kendo, donge? Tekna tutam, kena tutam ane, kena tutam ane. Ero uru kamano jokanda, ahero ujowa.
Haya, Josuba untiere. Josuba timnene uru ni tutam, tutam, tutam. Wan kaka Josuba wa joma riek, wan wadwaro ang'o? Wa power. We cannot live without ang'o? Power. Power wa wayudo kuom William Samoei Ruto. Ng'ama dwaro ni wadhi e barabara, okwongo kel nyithinde odhi e barabara, wan waol gi demonstration, Ruto two term. Wach ni two term, two term. Ero uru kamano.
Haya, haya, wafuane uru ne president kama Mheshimiwa Rais, mimi niko tu na jambo moja. Homa Bay is one of the border counties. Na katika ile agizo yako ya kupeana vitambulisho itachangia kwa ukubwa ili watambulike na wakuwe na nafasi ya kupata huduma ya serikali kikamilifu. Jambo la mwisho, tulikuwa hapa 2024 ukianzisha hii barabara. Leo barabara imeisha na venye unaifanya hapa ndio unaifanya kwingine. Na kwa sababu hiyo watu wa Rusinga, watu wa Suba North, uwacho ne president nango. Uwacho ne president nango. Thank you.
Nyasuna Wanga mtamwambiaje? Huyu Nyasuna Wanga ni aje? Owacho nang'o? Gladys Owacho nang'o? Ati mnasemaje? Anatosha matoshi? Basi Mimi nimesema asante sana watu wa Rusinga, watu wa Suba North, mimi nawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. I love you guys and God bless you. Thank you very much.